Karibuni watazamaji wapendwa, leo nimewaletea mapishi ya maharagwe kwa njia ya haraka haraka na viungo kidogo. Mahitaji ni kama yafuatayo: tomato mbili kubwa na kitunguu kimoja kikubwa zilizokatwa kama mnavyoziona, karoti zilizogretiwa, paprika spice kwa anayependa, maharage yaliyochemshwa yakaiva, chumvi, Royco cube kwa anayependa na mafuta ya kupikia. Tia mafuta ya kupikia kiasi chako kwenye sufuria kama unavyoona hapo, na uyaache yashike moto kiasi. Baada ya hapo, tia kitunguu chako kama unavyoona, ukiache kama dakika moja ama ukiache mpaka kilainike, ama pia ukipenda kibadilike kala kiwe golden brown. Kitunguu chako kikiwa tayari, utaweka karoti zako kama unavyoona na ukoroge kwa sekunde kadhaa. Kwa mwenye paprika, baada ya kukoroga mchanganyiko wako wa karoti na kitunguu, utaweka paprika yako pia na ukoroge kwa sekunde kadhaa na uziache kwenye moto. Kisha utaweka tomato zako kama unavyoona hapo na ukoroge mchanganyiko wako vizuri. Zikisha kuchanganyika, utafinika sufuria yako kwa dakika 1 mpaka 3 ili viungo zako ziive vizuri. Viungo zako zikiwa tayari, utaongeza maharage yako kama unavyoona hapo na ukoroge vizuri. Kisha utaongeza maji kwa kiasi unachopenda wewe kulingana na chakula unachotaka kula nayo hayo maharagwe. Kisha utaacha yatokote kwa dakika kadhaa hadi maji yaanze kupungua. Maharagwe yako yakikauka maji kidogo, utaweka Royco cube yako kama unavyoona kwa anayependa. Kisha utaweka chumvi, ukoroge kwa sekunde kadhaa. Utaacha maharagwe yako yatokote kwa dakika 1 ama 2 na maharagwe yako yatakuwa tayari. Unaweza kula maharagwe yako na vyakula kadhaa kama vile chapati, wali, mkate na kadhalika. Asanteni kwa kuwatch, hadi siku nyingine.